Ndio tunakosea. Wayadhilluna an sawai sabil wadhalika bisababi i'radihim an sababi raisi lisaada. Sababu ya kuifikia saada ni ndogo sana, khafif. Lau utaichukua sababu hiyo, basi utaingia moja kwa moja, lakini hatuijui na tumeipa mgongo na tumeisahau na tuko nayo, ikhwatal iman. Wasababu raisi, Mwenyezi Mungu ashatueleza katika suratu Taha aya 124, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Kwa sababu saada atakawe na maisha mazuri, uwe na afya mzuri, yote ni umbrella ya maisha mazuri. Uwe utakawe na mali, utakawe na vipando vizuri, uwe na nyumba mzuri, ndio saada. Lakini maisha yanakuwa ni dhiki na taabu, saada hakuna wakati wewe umekipa mgongo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekipa mgongo na ukakisahau. Waman a'rada an dhikri, Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambaye atakipa mgongo kitabu changu ama utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ana maisha ya, na haya maisha ya kwapi? Akhera. Maisha ya akhera ni sehemu mbili, imma fil janna ni maisha mazuri, au ni nar, maisha mabaya. Tunazungumzia hapa Mwenyezi Mungu kwa karina za aya, maisha hii ameitaja duniani, kisha akasema wanahshuruhu yaumal qiyama. Kwa maisha dhanka imetajwa wapi? Hapa duniani. Yule ambaye kwamba haitoitumia Qur'ani ipasavyo, akasahau yale yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, akafuata yale ambayo yamekatazwa ndo akayafuata, basi ajue huyo ana maisha ya dhiki, hana saada. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu, na ataanza kukomplain mwanadamu, walimadha huwa a'ma yawma alqiyama, kwa nini amekuwa kipofu akhira na hapa duniani alikuwa na macho yake mazuri, anaona kila sehemu. Innahu a'ma bisababi annahu ta'ama an tariqi saadati alhaqiqiyya, atakuwa kipofu akhira yauma alqiyama kwa sababu yeye hapa duniani alijifanya ni kipofu kusudi. Hakuwa kipofu kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu, akajifanya kipofu. Na wengi wana macho, ikhwatal iman, lakini ni vipofu kwa mujibu wa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Abdullah bin Umm.